Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ikiwa bado tupo katika kuelezana faida mbalimbali na mambo muhimu mbalimbali ambayo yanapatikana katika adhkari alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutasoma adhkari ambazo ukizitumia katika maisha yako, ukizitumia katika mwenendo wako, ukizitumia katika hali yoyote utakayokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia mambo yako na hutopata tabu katika maisha yako. Adhkari hizi ukidumu nazo kila siku wakati wa asubuhi au ukidumu nazo kila siku baada ya Isha, ikiwa ni kama uradi wako, ikiwa ni kama adhkari zako za kila siku, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya riziki. Adhkari ya kwanza itakayokuwa ya mwanzo kabisa kwenye kitabu chetu hichi cha Al-Musabbiati, utasoma la ilaha illa Allah qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allah ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah. Hiyo ndo adhkari ya kwanza utakayosoma, la ilaha illa Allah qabla kulli ahadin, la ilaha illa Allah ba'da kulli ahadin, la ilaha illa Allah. Hii utaisoma mara saba. Kisha ukimaliza kusoma mara saba hiyo, utasoma hii ya pili inasema la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu-ddin walau karihal kafirun. Na hii pia utaisoma mara saba. Ukitoka ya pili hiyo, adhkari ya tatu utasoma la ilaha illa Allah ya Allahu ya huwa ya Haqqu ya Hayyu ya Qayyum ya Qahhar. Hii nayo pia utasoma mara saba. Ukimaliza hizo tatu zote, utasoma hii ya nne inayosema la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin Muhammadar rasulus sadiqul wa'dil amin. La ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin Muhammadar rasulu sadiqul wa'dil amin. Hiyo nayo utasoma mara saba. Ukimaliza kusoma hiyo mara saba, utasoma nyingine ya tano, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmu Allah. La ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmu Allah. Na hii pia utasoma mara saba. Kisha utasoma adhkari ya sita, la ilaha illa Allah Allahu akbar. Hiyo tu, la ilaha illa Allah Allahu akbar, na hii pia utasoma mara saba. Ukimaliza hiyo adhkari ya saba utasoma la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah Abdul Qadir Shay'illah Uwaisu Ahmad Waliyullah. La ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah Abdul Qadir Shay'un Lillah Uwaisu Ahmad Waliyullah. Hiyo adhkari ya saba utakayosoma katika kipindi hichi. Lakini adhkari ya mwisho, adhkari ya nane, utasoma la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Hii utaisoma mara 40. Kwa hiyo adhkari zote zile za nyuma utazisoma mara saba saba. Hizi adhkari zote nilizosema utasoma mara saba saba, isipokuwa hii ya mwisho la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, hii peke yake utaisoma mara 40. Hizi zote unatakiwa uzisome katika kitako kimoja tu. Unaweza ukasoma wakati wa usiku wa saa 8 wa saa 7 baada ya kumaliza tahajjudi au qiyamul layl. Ukimaliza pale, kaa kitako kusoma hizi adhkari ambazo nimekutajia. Mwenyezi Mungu atakufungulia milango yako ya riziki, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya kheri, na Mwenyezi Mungu atakukinga na watu wabaya. Au ukiamua kama usiku siwezi mimi kuswali, basi kaa kitako baada ya salatul fajr.
Ukimaliza swala alfajiri tu pale, basi kaa kitako, kisha dumu na adhkari hizi kila siku, utaona faida zake na mambo yake makubwa utayaona kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa alfajiri pia hutoweza, basi baada ya swala ya Isha kaa kitako pale, vuta uradi huu, adhkari hizi nane nilizokupa ndugu yangu Muislam, zifanyie kazi na utaona faida zake kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni faida ambazo zipo katika channel yangu ya YouTube hii, na kuomba usisahau kufuatilia darasa hizi. Jitahidi kila darasa isikupite, kwa sababu kuna mambo mazuri, mazuri na mazito mbele yanakuja hapo. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninayotuma wewe uwe wa kwanza kuipata. Wassalamu alaikum wa.